Huu ndio utajiri wa msanii Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz kwa East Africa ndo tajiri namba moja, akiwashinda wasanii wote Afrika Mashariki. Sasa tutazungumzia utajiri ambao anamiliki Diamond Platnumz. Kwanza tutaanza na magari ambayo anayamiliki Diamond Platnumz. Anamiliki gari aina ya BMW X6 kama unavyoiona hapo. Gari hii alinunua kwa pesa za Kitanzania milioni 250 na ni gari kali na huwa anapenda kulitumia mara nyingi anapo kutembelea sehemu mbalimbali. Na gari ya nyingine kama hii alinunua BMW X5, hii alinunua milioni 200, nayo pia anamiliki. Na gari ya tatu anayomiliki Diamond Platnumz ni Hummer ambayo ipo Afrika Kusini na mara nyingi huwa anatumia akienda Afrika Kusini. Magari la nne na la tano ni aina ya Range kama unavyoliona hapo ni Range. Na magari haya moja amempa mamake mzazi Mama Dangote Range, lakini pia akampatia mpenzi wake Tanasha Range. So inakuwa magari matano. Na gari la sita anamiliki gari aina ya Rolls Royce. Hii ndo gari expensive zaidi, alinunua milioni 800, ambapo ukienda kwenye car parking ya Diamond Platnumz kwenye mjengo anaokaa sasa hivi utakutana na magari ya gari kama unavyoona katika picha hii hapo. Na gari hili Rolls Royce ni gari expensive zaidi kati ya magari yanayomiliki Diamond Platnumz, akiwa alinunua milioni 900. Na ikumbuke kuwa pia anamiliki gari aina ya Phantom. Hili ndio gari la nane analomiliki Diamond Platnumz. Hili alinunua pesa za Kitanzania milioni 950, gari aina ya Phantom. Na tukiangazia majumba sasa anayomiliki Diamond Platnumz, jumba la gari moja hapo ni hili la Afrika Kusini ambalo alinunua shilingi za Kitanzania milioni 450. Jumba hili ni la ghorofa, lina eneo kubwa, swimming pool ya kutosha, na jumba hili amewaachia watoto pamoja na Zari waendelee kuishi kwenye mjengo huu hapa wa gari anayomiliki Diamond Platnumz. Lakini pia mjengo wa pili anamiliki Wasafi Village ambayo ipo jijini Dar es Salaam ikiwa na majumba ya kutosha kwa ajili ya ofisi na majengo ya kuishi. Na mjengo wa tatu ni huu anaoishi nao saizi Mbezi jijini Dar es Salaam ambao aliujenga kwa shilingi za Kitanzania bilioni 1. Na mjengo wa nne anamiliki hoteli ambayo hoteli hii alinunua iko jijini Dar es Salaam kwa ajili ya biashara. Na ikumbuke kwamba hoteli hii alinunua kwa shilingi za Kitanzania bilioni 1.2. Ni hoteli ya kifahari kama unavyoiona hapo, ina ghorofa na inavutia kweli kweli. Ni kati ya majengo ya kisasa anayomiliki msanii Diamond Platnumz lenye kuvutia kwa ajili ya biashara. Na jengo hili alionyesha live kupitia TV yake ya Wasafi TV, ambapo watangazaji wengi walienda kuonyesha hiyo hoteli. Kitu kingine cha nne anachomiliki Diamond Platnumz, anamiliki studio za kwake za kurekodia. Ikumbuke anamiliki studio za Wasafi, WCB Wasafi. So hizi kwa ajili ya kurekodia ngoma zake, lakini pia katika studio hizi anamiliki wasanii, ikumbuke kuna Lava Lava, Zuchu, Rayvanny na wasanii wengine katika rekodi lebo hii ya WCB Wasafi. Diamond pia anamiliki tuzo, ambapo ana tuzo mbalimbali zenye heshima kubwa, lakini pia zenye thamani, I mean zenye pesa ndefu, kama unavyoona tuzo za BET na tuzo nyingine kibao anazozimiliki msanii Diamond Platnumz na kuongeza thamani ya vitu anavyomiliki. Na ndio msanii mwenye tuzo nyingi zaidi Tanzania kuliko wasanii wengine wote. Lakini pia tuzo zingine alizawadiwa magari pamoja na vitu vya thamani, kama unavyoona gari hii hapa ya alizawadiwa na kampuni ya WCB Wasafi. Lakini pia anamiliki biashara mbalimbali. Hii ni biashara mojawapo ya Diamond Karanga ambayo inamilikiwa na Diamond.
Na katika kuwekeza pia Diamond Platnumz amenunua magari ya usafiri ambayo yatakuwa akifanya safari kutoka Dar mpaka mikoani, mikoani mpaka Dar, kusafirisha abiria na watu pamoja na mizigo. Kama unavyoona mabasi ya ukweli haya hapa ni ya Diamond Platnumz, bado kidogo tu yataanza safari, yapo kwenye hatua za mwisho ambapo hivi sasa yanapakwa pakwa rangi kwa ajili ya kuanza safari. So ni magari ya gharama kama unavyojua, matajiri wanaomiliki magari ni kama kina Abudi, watu wenye pesa zao. Pia Diamond Platnumz anamiliki magari haya hapa ya usafiri. Na kitu kingine Diamond ana madili. Kumbuka kwamba anapiga pesa kupitia endorsement. Kama ubalozi, ana ubalozi wa Nice One, lakini pia ubalozi wa rangi Color Pants. Pia makampuni mbalimbali yamekuwa yakimpa Diamond madili ambayo kila dili ni shilingi bilioni 1. Kitu kingine anachomiliki Diamond Platnumz, anamiliki album inayokwenda kwa jina la A Boy From Tandale ambayo kila ikistream huwa inamuingizia pesa ndefu kabisa msanii Diamond Platnumz, ambapo mpaka sasa ameshaingiza mamilioni ya pesa kupitia album ya A Boy From Tandale. Kitu kingine anamiliki tamasha linalokwenda kwa jina la Wasafi Festival ambalo kila mwaka huwa linapita mikoani kupiga show, ambapo wasanii mbalimbali huwa wanahusika kwenye tamasha hili hapa ambalo kwa kweli nalo huwa linamuingizia pesa ndefu msanii Diamond Platnumz. Diamond pia anamiliki Wasafi TV ambayo ni TV inayorusha matangazo kote Tanzania. Na kama unavyojua TV huwa inaingiza matangazo ambayo kila tangazo unakuwa unalipwa. So Diamond pia anamiliki hii hapa TV kama kuwekeza ili kujiingizia, kuongeza pesa nje ya mziki. Lakini pia anamiliki redio inayokwenda kwa jina la Wasafi FM. Ni redio ya Diamond Platnumz. Hii yote ni katika kujiongeza. Lakini pia Diamond ni tajiri wa mahaba, na ikumbukwe ndio msanii anayeongoza kuwa au kutembea na wanawake wengi. Alianza na Wema Sepetu, wengi tunamkumbuka Wema, lakini pia akatembea na Tanasha ambapo alimzalisha mtoto mmoja. Na hivi karibuni pia tumesikia ametembea na mdogo wake na Vanessa Mdee kama unavyoona katika picha hii hapo. Lakini pia aishatembea na kina Hamisa Mobetto, Zari na wanawake kama 20 hivi. So ni tajiri wa mahaba. Kitu kingine kuhusiana na Diamond Platnumz, anamiliki watoto ambapo mpaka sasa anamiliki watoto wanne. Ikumbukwe kuna Tiffah, Nilani, Dailani, wote hawa ni watoto wa Diamond pamoja na Nasibu aliyezaa na Tanasha. Diamond pia anamiliki akaunti ya YouTube yenye subscriber wengi zaidi Tanzania, yenye subscriber milioni 4 na laki 3, karibu milioni 4 na laki 5 mpaka kwa sasa. Lakini pia YouTube hiyo ina views idadi ya bilioni 1 milioni 178 135, ikiwa inaongoza Tanzania kwa views wengi. Lakini pia anamiliki akaunti ya Facebook ikiwa na like milioni 3 mpaka sasa, lakini pia na Instagram yenye watu zaidi ya milioni 11 followers. Na ikumbukwe kwamba Diamond ndio anaongoza kila mtandao wa kijamii kuwa na wafuasi wengi zaidi Tanzania. Kuelekea utajiri wake ambapo mpaka sasa amezalisha ajira, ameajiri vijana wengi wa Wasafi TV pamoja na Wasafi FM, lakini pia ametoa zawadi kwa baadhi ya wasanii kama Harmonize ashai kupewa gari na Diamond Platnumz, lakini pia msanii mwingine aliyepewa gari ni Zuchu. So kupitia mziki anaofanya na mafanikio anayopata huwa anasaidia wengine. Kumbuka kuwa Zuchu ni msanii mpya katika record label yake, so alimzawadia gari kabisa. So ni kitu kizuri, ukiwa tajiri unasaidia wengine pia kupata utajiri, na ndicho Diamond huwa anafanya. Wakati mwingine huwa anagawa chakula bure kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. So hayo ni mambo mazuri ambayo yanatokana na utajiri ambao Diamond Platnumz ana umiliki na ameshatengeneza ajira kwa vijana wengi kabisa. Na ikumbuke kwamba utajiri wa Diamond kwa sasa ni shilingi za Kitanzania bilioni 10. Hivyo kutokana na miradi anayofanya mingi mingi, amekuwa ni msanii anayeongoza kwa kulipa kodi, so anaingizia pia pato la kutosha serikali kupitia kodi. Asante na karibu tena.